Future is now.
Okay, niko na Rose Ndauka, tunazungumza kidogo hapa. Rose, mambo vipi kwanza?
Poa kabisa.
Ramadhani inasemaje? Ramadhani karimu kwanza tuseme.
Ramadhan, alhamdulillah, niambie.
Okay, safi. Kwanza kwenye msimu wa Ramadhani labda tuambie life yako ikoje, kwa sababu naamini kwenye misimu mingine kidogo kuna ile kujiachia, lakini ikifikaga msimu wa Ramadhani watu kidogo maisha yanabadilika. Kwako binafsi ikoje?
Kwangu imekuwa hivyo miaka yote, yani ikifika msimu wa Ramadhani siku zote ni mwezi ambao tunatubu na kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kuomba tusamee makosa yetu. Ya, kwa hiyo ni kawaida.
Okay, Rose, kilichokutambulisha kwenye ulimwengu wa umaarufu ni movies, na nakumbuka movie yako ya kwanza Swaiba, bonge moja la movie, wengi tunafahamu kile ambacho ulikifanya kule, na umeendelea kuonekana kuonekana tena na tena, lakini sasa hivi ni mtu ambaye kidogo umejikeep busy na mambo yako mengine kwenye movies sio sana. Nini ama umeona upande huu unalipa zaidi kuliko movie?
Actually soko la movie kidogo limekuwa na changamoto, lakini haimaanishi kwamba nimeacha kabisa na kufanya vitu vingine, hapana. Lakini ni mabadiliko tu kwamba tunapokea majukumu, umri unaenda, unapokea majukumu, kwa hiyo unabadilika kutokana na majukumu tunayoyapokea.
Hivi Rose, kwako binafsi kwenye maisha yako, ukiacha mbali kwamba movie imekufanya umekuwa maarufu, kipi ambacho kingine kimebadilika kutokana na maisha ya movie?
Kitu kingine ambacho kimebadilika kwa maana ipi yani labda?
Kiuchumi najua kuna ile kwamba okay, nilipata vitu fulani kutoka kwenye movie, lakini hivi vingine nilipata kutoka kwenye biashara tu zingine.
Oh yes, kuna vitu vingi ambavyo nimepata kutoka kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko na ndio maana nimejikita zaidi kwenye mambo ya biashara.
Okay.
Kwa hiyo movie zimenisaidia na biashara ambazo nazifanya pia zimenifanya niwepo sehemu fulani.
Okay. Hivi kwa mtu ambaye pengine leo anatamani kuingia kwenye movie, especially mtoto wa kike, unafikiri wewe binafsi unaweza kumwambia nini?
Ninachotaka kumwambia kwamba ahakikishe kweli anataka kuingia kwenye movie, lakini vile vile asije akategemea movie peke yake. Yaani afanye movie lakini atafute pia na option. Yaani sio umefeli, umetoka darasani, umeshindwa maisha, basi ukakimbilia kwenye movie na kwenyewe pia utashindwa. Ingia kwenye movie kwa sababu una sanaa, unataka kuonyesha Watanzania kwamba una kitu, lakini usiingie kwenye movie kwa sababu umeshindwa maisha.
Rose, naamini hakuna kitu ambacho siku zote kinakuwa kizuri. Kuna kizuri lakini kinakuwa na ubaya wake ama changamoto zake. Hebu niambie, katika maisha yako yote ya kuigiza, kuna nyakati ulipitia ukajutia kwa nini uliingia upande huu?
Ya, nyakati hizo zipo. Changamoto kwanza zilikuwa nyingi. Kuna muda ambazo labda mpaka unafikia unasema hivi, kwa nini niliingia kwenye movie? Nisingeingia kwenye movie maybe changamoto nisingekutana nazo, kwa sababu watu wengi wanawapicha wasichana au wanawake ambao wapo kwenye movie tofauti sana. Kwa hiyo labda wewe unaweza ukajitahidi kadri ya uwezo wako kuonyesha utofauti wako wewe na wengine, lakini wanasema samaki mmoja akioza wote wanakuwa wameoza. Kwa hiyo watu wanakukount kwamba ndo wale wale, ndo wale wale. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikikutana nayo upande huo, lakini kuna muda unataka hivi, wenzako wanataka hivi, kwa hiyo mnashindwa kukutana katikati. Yeah.
Na kuna kauli moja inasema kwamba kuna baadhi ya kazi ukizifanya inaonekana kidogo uthaminiwe, hata kwenye vikao vya familia nini, watu wanaona kama huwezi ukatoa mawazo ambayo yako positive. Kwa sababu tu pengine the way ambavyo watu wanawachukulia wasanii. Kwako wewe kifamilia na ndugu zako ilikuwaje hali?
Kwangu mimi kiukweli nashukuru sana kwa sababu mamangu na babangu wako very positive, kwa sababu hata mimi mwenyewe niliwaonyesha utofauti kuingia kwenye movie ili kufanya vitu tofauti vya kuwakera. Niliingia kwenye movie ili niweze kujisaidia kwenye kipato na kusaidia pia familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo wamekuwa wakinichukulia tofauti, wamekuwa wakinipa umuhimu sana na kunionyesha kwamba mimi ni muhimu kwenye familia na kunipa kipaumbele pia, kwa sababu nina wadogo zangu na ndugu zangu ambao wananitegemea. Kwa hiyo wamekuwa wakinipa kipaumbele kama dada, kama mtu ambaye anategemewa na familia.
Una ndugu wangapi Rose, kwa maana ya kwamba kuzaliwa nao tumbo moja?
Kwa mamangu tuko wanne au ambao tumetoka kwenye tumbo moja, lakini kwa baba tuko wengi, tuko kama saba hivi 8.
Okay.
Yeah.
Na wewe ndo wa kwanza ama ni wangapi?
Kwa mamangu mimi ni wa mwisho.
I say.
Lakini kwa babangu mimi ni wa katikati.
Ndio maana unajua Rose, mtu akikuangalia umekaa na sura fulani kama kudekadeka hivi.
Da, mimi sideki bwana.
Sawa, Rose, kwanza hongera kwa ndoa kwa sababu imekuwa kama ni surprise, naweza kusema watu tukashangaa tu picha zinaanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii na nini, especially Instagram, na wewe mwenyewe ukawa unaposti. Kwanza hongera, tuanzie hapa kwa kukupa hongera ya kufunga ndoa.
Asante sana, nashukuru kwa kweli.
Kwa nini imekuwa kimya kimya kukuwa pengine na taarifa yoyote? Umefanya tu watu tukashtuka kwamba ndoa tayari imefanyika.
Taarifa gani jamani? Watu wamekuja kutoa mahari, picha miliona.
Okay.
Haikuwa kimya kimya. Actually familia yangu tulikuwa tunafanya vikao na familia ya mume wangu pia walikuwa wanafanya vikao. Kwa hiyo upande wa familia sio kitu ambacho kilikuwa kimya kimya, labda upande wa kwenye mambo ya social media huko.
Okay. Na mmedumu kwenye mahusiano kwa muda gani kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Tulikuwa tuko kwenye urafiki karibu miaka 6.
Oh.
Yeah. Yaani kipindi ambacho tulikuwa tu kwenye urafiki wa kawaida, lakini kwenye mahusiano tumedumu kama miaka 2 hivi. Na
Okay. Sawa, na wengi tukaja kushangaa kwamba ndoa imekuwa ya Kiislamu. Tukajiuliza, hey, imekuwaje tena Rose kabadili dini hivyo ghafla na nini? Na ukizingatia kwamba kumekuwa kuna hayo matukio ya wadada wengi kubadili dini kwa ajili ya mahusiano, wengine wanaenda kuolewa na Waislamu na nini. Na wewe tunafahamu kwa jina la Rose obviously ni Mkristo. Hebu tuweke sawa kwenye hili kwanza.
Kubadili dini, yani okay, ni kwamba watu tu wameshangaa sana, lakini sio kitu cha kushangaza kwa sababu mimi nimelelewa na mama ambaye ni Muslim, nimezaliwa kwenye tumbo la mwanamke wa Kiislamu, na jina langu la Kiislamu watu wengi walikuwa wananifahamu, walikuwa wanalijua, na babangu yeye ni Christian, lakini sikubahatika kulelewa na baba, nimelelewa kwenye mikono ya mama mpaka nimekuwa mkubwa nikijitambua.
Okay.
Kwa hiyo hakikuwa kitu cha kushangaza sana, especially kwenye upande wa familia, lakini kwa sababu natumia jina la Rose ambalo ni jina la bibi yangu mzaa baba, nadhani watu wengi walikuwa wana expect kwamba Rose lazima awe Christian. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwangu kiukweli. Kwa wale wanaoshangaa hata wasishangae.
Okay, na umeanza kuwa Muislam rasmi lini? Baada ya ndoa ama before unapo ulikuwa unaabudu kama Muislam?
Kabla ya kuingia kwenye ndoa hivi karibuni, actually nilishabadilisha dini huko nyuma. Sikurudi tena kwenye Ukristo, lakini sometimes nilikuwa naenda kanisani.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuannounce kwamba kutakuwa na mambo ya harusi na vitu kama hivyo, nikasema kwa sababu nilikuwa naenda kanisani, basi hamna shida, ni slim sasa na kumuomba Mwenyezi Mungu anipokee kwenye upande huo mwingine.
Okay, na ukibadilisha dini naamini hata majina waga yanabadilishwa, unapewa jina la Kiislam. Jina lako ni nani?
Naitwa Naurin.
Naurin.
Yes, Naurin.
Ah, okay, safi. Jina zuri kwanza bana.
Maana yake ni nuru bwana.
Ah, Nuru eh? Okay, sawa. Na umeingia sasa hivi kwenye ndoa. Sasa kipi ambacho kimebadilika? Kwa sababu naamini maisha ya ujana ukiwa single ama ukiwa kwenye mahusiano kawaida na ndoa ni vitu viwili tofauti. Kipi ambacho kimebadilika unakiona like yes, nimekuwa Rose mpya sasa hivi ama Naurin mpya?
Kilichobadilika ni kwamba tu majukumu yameongezeka. Sasa mimi ni mke, sio tena Rose as a dada tu au hivyo, yani ni mke wa mtu. Kwa hiyo vitu vyangu vingi ninavyofanya napaswa kutambua kwamba nina mwenzangu na natakiwa kumshirikisha, kama mwanzo nilikuwa nafanya tu peke yangu. That's it.
Okay. Familia inasemaje? Unajua kuna ile kitendo cha kuondoka kutoka kwenye hii dini kwenda dini nyingine alafu ukaolewa hapo hapo. Kwako wewe ikoje?
Yaani kwangu mimi sina matatizo. Babangu he's very happy man, very proud of me, kwa sababu nadhani alikuwa anatamani niolewe kabla Mwenyezi Mungu hajampenda. Kwa hiyo hilo limefanyika. Mamangu pia amefurahi kwa sababu nimemfuata kwenye dini yake. Kwa hiyo people they just happy, sina changamoto, sina kipingamizi hivyo.
Hivi Rose ulibahatika kupata mtoto before kuolewa? Okay, ni ana umri gani sasa hivi?
Ana miaka 6, wa kike.
Wa kike wa kiume? Ah, okay. Na yuko huyo huyo tu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea kuwapata wengine kwenye ndoa, sio?
Yaani nafanya mazoezi kweli kweli wapatikane.
Okay, na unatamani sasa hivi mtoto gani mwingine? Wa kike au wa kiume tena? Wa kike tena wa kiume?
Yoyote yule Mwenyezi Mungu atakayenijalia, insha Allah nipo tayari kumpokea.
Okay, na kitu gani unajua kuna yale matamanio ambayo mzazi unakuwa nayo kwamba pengine hutaki mwanangu aje kufanya kazi fulani. Kwako binafsi, watoto wako hutaki labda waje wajihusishe na mambo gani?
Kiukweli mimi nawaombea sana kwanza watoto wangu, nawaombea kizazi changu wawe watoto wema wenye kumjua Mungu kwanza, kisha wasome sana. Alafu kuhusu kazi siwezi kuongea sana kiukweli, kwa sababu naweza nikasema sitaki mtoto wangu awe muigizaji. Sio kweli, sio kwamba uigizaji ni kitu kibaya. Uigizaji ukifuata misingi ya uigizaji basi ni kitu kizuri na kitu ambacho kimesaidia pia vijana wengi. Nadhani kwenye tasnia ya entertainment imeajiri vijana wengi sana na kusaidia vijana wengi kwa ajili ya vipato vyao. Kwa hiyo nawaombea Mungu watoto wangu waje kusoma vizuri, wamfahamu Mwenyezi Mungu, wafahamu pia yale Mwenyezi Mungu yanayompendeza, alafu wawe vijana ambao wachague yale mema yani yatakayompendeza Mwenyezi Mungu.
Sawa, najua sasa hivi kwa sababu umeolewa kidogo kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vina ugumu kuvifanya. Utaniambia kama ni kweli kwenye hilo, especially kwenye masuala ya movie. Kwa mfano mtu tena akikuhitaji Rose kukutumia kwenye movie yake, hali ikoje? Kwa maana ya kwamba ukizingatia ni mke wa mtu na nini, kuna ugumu wowote ama mambo yatakuwa vile vile?
Mambo ni vile vile, hakuna ugumu wowote. Hakuna ugumu.
Shemeji yetu ana wivu bwana.
Upo nao kama mwanaume, lakini pia trust anayo na mke wake, kwa hiyo hamna tatizo.
Bwana Rose, mimi nashukuru sana kwa muda wako, kwa hizi dakika chache ambazo umenipa. Mimi nakutakia kila laheri kwenye ndoa yako na watoto wawe wengi mpaka useme nimetosheka.
Amina, insha Allah, nashukuru sana.
Na heri ya Ramadhani bwana.
Amina, nashukuru, alhamdulillah.
Okay, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Rose Ndauka. Unafahamu umetoka kufunga ndoa hivi karibuni. So tulikuwa tunapiga story kidogo hapa. Hopefully umeweza kumsikia yale yote ambayo ameyazungumza. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.